Katika darasa la siku ya leo, mtazamaji na msikilizaji, tunaenda kuangalia utengenezaji wa tilescleaner. Kumbuka kwamba hii hapa ni dawa ya kung'arisha masinki pamoja na matiles. Pale yanapokuwa yamegina, hayawezi kusafishika kwa maji na sabuni ya kawaida, basi unapaswa kutumia tilescleaner. Naitwa Mwalimu Almasi kutoka Lodness Enterprises. Karibu sana kwenye ujasiriamali siku ya leo. Lakini kwa wewe ambao unapenda kujifunza zaidi, kuna kitabu nimekuandikia cha Miliki Kiwanda Chako. Hatua ya kwanza msikilizaji, tunaanza kwa kumimina maji. Haya maji yana kipimo maalum, usiweke tu maji mradi unaweka maji. Unamimina maji hatua ya kwanza, hakikisha kwamba pia umevaa vifaa kinga kama inavyoonekana katika video ya siku ya leo. Hakikisha kwamba umevaa vifaa kinga vizuri kabisa. Ukitaka kujifunza zaidi, pia kuna darasa online ambalo utanitext kupitia namba ya 0783500971, utanitext WhatsApp, kisha nitakupatia utaratibu wa namna ya kuingia darasani na namna ya kupata kitabu chako cha Miliki Kiwanda Chako. Baada ya kuwa tumemimina maji katika jaba, hatua nyingine ambayo inafuata tunamimina sabuni. Hii sabuni ni plain, haipaswi kuwa na perfume wala haipaswi kuwa na kala au rangi. So zingatia sana, kila kitu kinaenda kwa vipimo. Ndio maana nasisitiza zaidi mtu ingie darasani ujifunze zaidi ili uwe na uwezo wa kutengeneza bidhaa ambazo zinaeleweka. Baada ya kumimina maji pamoja na sabuni ambayo ni plain, hatua nyingine ambayo inafuata ni ukorogaji. Na ukorogaji ni kuelekea upande mmoja, msikilizaji. Karibu sana msikilizaji, hii hapa ni fursa. Unaweza ukaifanya popote pale ulipo na ikakuletea tija nzuri ya kukuingizia kipato. Yamkini una ajira au hauna ajira, lakini unaweza ukafanya kwa ajili ya kipato chako cha ziada. Kama una ajira basi unaweza ukafanya na hii hapa ikawa ni ajira. Kumbuka ujasiriamali siku zote ni ajira. Fursa ni kama embe, wakati wanasubiri liive, kuna watu wanatembea na chumvi mkononi wanakula vile vile. So kesho kirudi unakuta lile embe halipo. Kwa hiyo fursa unapoiona ndo wakati sahihi wa kuichangamkia. Na baada ya hapo tumekoroga. Hatua nyingine ambayo inafuata tunaanza kumimina HCl. HCl hii hapa jina lingine inaitwa hydrochloric acid. Kwa hiyo tahadhari kubwa zaidi hapa, kwa sababu hii hapa ni asidi kali, na hii ndo inatusaidia kupata yale matokeo chanya yale kusafisha sinki pamoja na tiles zikiwa katika hali ya kugina, basi zikae katika muonekano mzuri. Kwa hiyo tunamimina. Wakati tunamimina hii hapa, unapaswa kuwa na tahadhari kubwa zaidi, kwa sababu hii hapa ikikudondokea inakubabua, inachoma, lakini pia inaunguza. Kwa hiyo ni muhimu pia, tahadhari nzuri ambayo napenda kuelekeza ni kwamba ukiwa unazalisha tilescleaner, pembeni yako lazima pawepo na maji kwa ajili ya tahadhari. Kwa hiyo karibuni sana kwa ajili ya kujifunza zaidi. Kama unapenda madarasa yetu ya WhatsApp, ya YouTube, unaweza ukasubscribe ili uendelee kupata matokeo mengine mazuri ya maelekezo mbalimbali ya utengenezaji wa bidhaa za kijasiriamali aina nyingi. Kwa hiyo karibu sana na kualika. Kama utapenda kujifunza zaidi, utanitext WhatsApp, nitakupa taratibu. Lakini pia taratibu ziko za aina mbili. Kuna darasa online, lakini kuna kitabu pia. Kuna PDF, kuna hard copy ili kila mtu aweze kukipata. Baada ya hapo msikilizaji, tunaweka perfume kwa ajili ya kupata yale manukato ya tilescleaner. Inapaswa tilescleaner iwe na manukato au inukie. Kwa perfume unaweza kutumia za aina nyingi. Unaweza kutumia rosemary, lavender, strawberry, mix, yomo, inategemeana na wateja wako au wewe mwenyewe unapenda marashi gani. Baada ya kuweka marashi, basi unaendelea na ukorogaji kama kawaida. Kwa kwamba mchanganuo wa tilescleaner nilishautoa, kama unazalisha malighafi za 25,000 unaweza ukatoa lita 30 ambazo kila lita moja huwezi kuuza chini ya 6,000, bei ya chini sana. Kwa hata ukiuza 6,000 tu sio chini ya 180,000. Kwa hiyo ukitoa vifungashio na lebo utakuwa uko mbali zaidi. Baada ya hapo tunamimina rangi. Rangi huwa tunakadiria, tunaangalia, lakini epuka sana kujaza rangi nyingi. Rangi unapaswa kuweka iwe light, iwe na waka, sio ile ya kuonyesha giza. Baada ya kuweka hapo unaangalia kama haijakolea vizuri, basi si vibaya ukaongeza. Mfano kama hapa inaonekana ni pink. Yes, hapa naangalia naona haijakolea, naamua kuongeza kiasi kidogo ili iweze kukolea. Kuna rangi ambayo naitaka itokee hapo. Na kwa nini naweka rangi nyekundu? Rangi huwa zina sound. Kwa mfano rangi nyekundu inaonyesha hatari. Hii tilescleaner ni sio kitu kama sabuni ya multipurpose au shampoo. Kwa karibuni sana tuweze kujifunza zaidi.